Kuna hili swali nimeulizwa mara nyingi zaidi, eh? Kipi bora kati ya kutumia Facebook pamoja na Instagram kutangaza biashara yako ama kutumia hizi radio, TV pamoja na influencers katika kutangaza hiyo biashara yako ambayo unayo? Kipi ni kitu bora katika ufanyaji wa biashara? Nataka nikupe sababu kwa nini huwezi ukailinganisha Facebook pamoja na Instagram na hizi njia nyingine za kuweza kufanya matangazo. Na hapa nitegemea zaidi katika namna ya kufanya matangazo ya kulipia, kwa sababu kwenye TV ni lazima utalipia, kwenye radio ni lazima utalipia, lakini pia kwa influencers ni lazima utawalipa, na Instagram ukitaka kufikia wateja wengi zaidi ni lazima utafanya matangazo ya kulipia, japo unayo option ya kuweza kutangaza hata free, lakini leo nitazungumzia kulingana na kitu ambacho tunaita kulipia. Tukianzia na TV na radio, kwa kipindi ambacho tupo sasa hivi, wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi ni muda gani ambao unautumia kwenye kuangalia TV, lakini ni muda gani ambao unautumia kuweza kusikiliza hizo redio, eh? Utagundua kwamba ni muda kidogo sana, na pengine unaweza ukamaliza hata wiki hujatazama hata TV, hujasikiliza redio hata kidogo, lakini muda ambao unaospendi ukiwa kwenye hii mitandao ndo utajua kwamba kwa nini nasema hii ni njia kubwa sana ya kuweza kutangaza biashara yako. Muda mwingi sana utautumia kwenye hii mitandao ya kijamii kuliko hata unavyotumia hizi TV na redio. Na what's bad siku hizi ni kwamba TV na redio zenyewe sasa hivi zina force kuweza kukaa katika huu mfumo wa hii mitandao ya kijamii, hususan kabisa Facebook na Instagram, kwa sababu wanaamini hivyo kwamba watu wengi wapo huku, tofauti na hizo zama za nyuma huko watu walikuwa na uwezo wa kukaa wakatazama TV muda mrefu, wakakaa wakasikiza redio muda mrefu, kwa sababu zilikuwa ndio source za kuweza kupata vitu vipya vipya. Lakini nowadays ukiwa na Facebook, ukiwa na Instagram, dunia yako yote ipo mikononi. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya kwanza. Lakini pia tukija kwenye upande wa hii hapa ya kuwalipa influencers pamoja na matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, influencers ukimlipa huna uhakika kwamba atakuletea watu ambao wanaweza wakanunua, kwa sababu unachokifanya ni kwamba una force ile fan base ya huyu celebrity ama influencer iweze kuijua biashara yako na iweze kutake action ambayo pengine huyu influencers atakuwa anaitumia kama call to action kwa ajili ya hiyo tangazo ambalo umeweza kumpatia. Sasa huku you never know kama utafikia watu wangapi, lakini pia utakuwa na uhakika wa kuuza kwa kiasi gani, lakini pia utakuwa unafikia wateja wa umri gani, watu ambao wako wakoje. Yani utagundua kwamba ni utafikia tu kila mtu ambaye as long as ni fan wa huyo mtu basi utamfikia. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba utafikia mpaka takataka zingine ambazo haziwezi zikasaidia kitu chochote kwenye biashara yako. Utafikia mpaka watu ambao hawana msaada wowote kwenye biashara yako. Na kikubwa au lengo kubwa la kufanya matangazo ni kuweza kutengeneza brand ama kuweza kuuza na kuweza kufanya vitu vingine vingine ambavyo vita impact biashara yako. Lakini tukija kwenye upande wa Facebook na Instagram, wewe ndo utaamua unamtaka nani, mwenye umri gani, anayepatikana wapi, anayependa kufanyaje, anayetumia simu ya aina gani, anayetumia internet ya namna gani, anatumia wifi ama anatumia hizi nani nyingine. Yani utaenda deep zaidi kwa ajili ya kuweza kumtafuta mtu ambaye unataka, kiasi kwamba sio rahisi kuweza kufanya matangazo ambayo yatakuwa hayana impact. Ila huku kwa huyu influencers utafikia watu wengi zaidi. Lakini kwa upande wa influencers, sehemu pekee ambayo inaweza ikakusaidia kwa upande wa influencers kama namna ya kuweza kufanya matangazo vizuri, kama unataka kutengeneza awareness, unataka tu brand yako ijulikane. Hapo tunazungumzia awareness, hatuzungumzia habari ya mauzo, tunazungumzia awareness. Japo awareness pia inaweza ika impact, kwa sababu the more brand yako inazidi kufahamika, ndivyo hivyo ambavyo unakuwa na uhakika wa kuweza kufikia watu ambao pengine wanaweza wakashawishika. Lakini huku kwingine kwa Instagram na Facebook pia zipo hizo ads za awareness, matangazo ya awareness kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu, kwa ajili ya kusimamisha brand yako, kwa ajili ya kuwa direct watu sehemu ambayo duka lako linapatikana. Kwa hiyo utakuja utagundua kwamba pesa ambayo utaitumia kwanza kwenye upande wa TV, radio na kumlipa influencers ni pesa nyingi sana ambayo pengine ungeitumia kwenye Instagram pamoja na Facebook, ingeweza kukuletea matokeo ambayo ni makubwa. Kwa mfano Instagram na Facebook, matangazo ambayo yanaweza kukuletea matokeo makubwa inaweza kaanzia let's say $5 kwa siku mpaka dola 100 na mpaka dola 35, maana yake inakuwa ni wiki moja. Dola 35 hapa kwa fasta fasta inakuja kama 90,000 na kidogo hivi, inaweza ikawa 93,000, 93,000 na kidogo kwa wale ambao wanatumiaga prepaid. Nafikiri hii ndio ilikuwa gharama kwa siku ya leo. Kwa dola 35 tulichukua kwa 93,000 na kidogo hivi. So hii 93,000 niambie, Kwa upande wa Bongo, ni TV gani utapeleka tangazo lako likakae wiki nzima linaplayiwa asubuhi, yani 24/7, masaa 24 siku zote za wiki kwa hii 93,000? Ni redio gani hiyo? Hakuna. Ni TV gani ambayo itapokea hiyo kiasi ya 93,000 kwenye matangazo yao ya wiki nzima na likapigwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani 24/7? Ni kitu ambacho kiwezekane. Vile vile kwa influencers, hamna influencers atakutangazia biashara yako kwa 95,000, hayupo. Yani hata ukitafuta ule mchovu mchovu akikupeleka sana anakwambia labda 300,000, hata 300,000 yenyewe ndogo sana, japo kuna watu wanaweza wakafanya mpaka 200,000, lakini ni wale ambao hata fan base zao ni ndogo sana kiasi uwezo ukafikia watu ambao unawataka. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, sio katika upande wa kosti, sio katika ubora wa matangazo, lakini pia sio katika pesa ambayo utaitengeneza kwenye matangazo, huwezi ukakompea Facebook na Instagram na TV, radio ama matumizi ya influencers yeyote yule ambaye unataka kufanya naye biashara. Even hawa celebrity wakubwa kabisa ambao wanatumiwa na hizi kampuni kubwa kubwa bado wanakuja kutumia Instagram na Facebook kama sehemu yao ya kuweza kutangaza hizo product zao. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukafananisha hivi vitu viwili, ni vitu viwili tofauti kabisa katika upande wa kuimpact matokeo mazuri kwenye biashara yako. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya bure kabisa ya kuweza kujifunza bila changamoto yoyote.